Jitahidi ujae nguvu za Mungu. Kama moja ya mambo ambayo tunahitaji watu tuliokoka, tulio na Yesu, tulio na Mungu aliye hai, ni nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zile zinatutofautisha, zinamtofautisha mtu mwenye Mungu na asiyekuwa na Mungu. Taifa la Israeli, wana wa Israeli walipokuwa wanatoka Misri kwenda Israeli, kwamba hawa watu ni watofauti, ni nguvu za Mungu. Uwezo wa Mungu ulivyokuwa unatenda kazi pamoja nao. Wanashangaa bahari inapasuka, watu wanapita, wafalme wakubwa kabisa wao wanaweza wakashinda. Wamefanyaje? Ni nguvu za Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Unaposikia manabii wakubwa kina Elia, kina Elisha, kilichokuwa kinawapambanua ni nguvu za Mungu, wala si kitu kingine. Ile nguvu ya Mungu iliyoambatana nao. Haleluya. Elia anasema anashusha moto, hajaweka chochote, Wamemimina maji, kuni ziko hapo. Manabii wa uongo wanafanya moto ushuki, yeye unashuka. Hiyo ilimtofautisha na manabii wa uongo. Kinachotofautisha ni nini? Ni nguvu za Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Kina Paulo wanafanya mambo makubwa, viwete wanatembea, vipofu wanaona, wenye pepo pepo zinawatoka. Hilo ilikuwa linawapambanua kati ya wanadamu wa tofauti na mtu aliye na Mungu. Kilichokuwa kinaleta hiyo tofauti ni nini? Ni nguvu za Mungu. Haleluya. Na hata wewe leo kinachokutofautisha na mtu wa dini au mtu asiyekuwa na Mungu ni nguvu za Mungu ulizo nazo. Kama wachawi watakuja kwako, kwingine kote wanakwenda mpaka wanalala vitandani, lakini kwako wanashindwa hata kuingia. Kinachokutofautisha ni nini? Ni nguvu za Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hiyo kitu ambacho unahitaji ni nguvu za Mungu. Nasi kama kanisa la TAG tumegundua hilo. Askofu wetu mkuu Barnabas Mtokambali anakuja na mpango mkakati huu wa pili. Asema moto wa mwisho. Moto wa mwisho tunachotafuta ni nini? Ni nguvu za Mungu. Tunasema tunamtaka Bwana na nguvu zake. Sawa. Si hatuishi tu kumtaja tuna Yesu, tuna Mungu aliye mkuu, alafu hauna nguvu za Mungu. Watu watakucheka. Watasema wewe sema tu. Sawa. Utaenda kusema mimi na Mungu mkuu, Mungu wetu anaweza, anafanyaje? Lakini wanapofanya mambo yao wanakuta ni barabara, hawatakuheshimu, watakudhihaki. Lakini kitakacholeta tofauti ni nguvu za Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Na Mungu anapenda kila mmoja mwenye mahusiano na yeye kupitia mwana Yesu ajae nguvu za Mungu. Unatakiwa wewe ujae nguvu za Mungu. Kila mmoja ajae nguvu za Mungu. Hayo ndiyo mapenzi ya Mungu makamilifu. Anataka kanisa lake lijae nguvu za Mungu. Haleluya. Katika nyakati zetu tunazoishi mimi na wewe, nyakati hizi za mwisho kabisa, wakati wote Yesu anaweza karudi. Nyakati ambazo Bwana Yesu aliziita ni kizazi cha uzinzi, kizazi ambacho kimejaa uasi aina mbalimbali, kizazi ambacho shetani amefanya mambo ya Mungu, mambo ya uongo yafanane karibu sana na mambo ya Mungu. Kizazi ambacho kina upotofu mwingi. Kitakachotusaidia sisi kusimama na kuweza kushinda ni nguvu za Mungu. Jina la Bwana litukuzwe sana. Na hii ni wajibu wako. Ni wajibu wako. Wewe unawajibika na maisha yako ili ujae nguvu za Mungu. Mchungaji atakuelekeza hapa, fanya vile, fanya hivi. Inapofika kwenye kutenda, wewe ndiye mhusika. Amina. Wewe ndiye nani? Mhusika. Jina la Bwana litukuzwe. Tunakwenda kuangalia mambo machache kwa habari ya kujaa nguvu za Mungu. Na maneno yetu ya msingi yatatoka katika maeneo mawili. Kwanza ni Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8 mpaka 11. Matendo ya Mitume 1:8-11, alafu Wakorintho wa pili sura ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6. Tusome hayo alafu tutaendelea. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya Kwanza kabisa mstari wa 8, labda tuanzie mstari wa 6 tusome paragrafu yote mpaka wa 11. Biblia inasema, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, Je, Bwana, wakati huu ndipo utakapowarudishia Israeli ufalme? Akawaambia, si kazi yenu kujua nyakati wala majira Baba aliyowekea katika mamlaka yake mwenyewe, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi. Akiisha kusema hayo, walipokuwa wakitazama, akainuliwa, wingu likampokea kutoka machoni pao. Walipokuwa wakikaza macho mbinguni, yeye alipokuwa akienda zake, tazama, watu wawili wakasimama karibu nao, wenye nguo nyeupe, wakasema, enyi watu wa Galilaya, mbona mmesimama mkitazama mbinguni? Huyu Yesu aliyechukuliwa kutoka kwenu kwenda juu mbinguni atakuja jinsi hiyo hivyo mlivyomuona akienda zake mbinguni. Haleluya. Tusome Wakorinto tena, kitabu cha Wakorinto wa pili ile sura ya 10 mstari ule tuanzie mstari wa 5. Biblia inasema, tuanze mstari wa kwanza tu, tuendelee mpaka mstari wa tasome mpaka mstari wa 11. Tusome hiyo paragrafu yote. Biblia inasema, basi mimi Paulo mwenyewe nawasihi kwa upole na utaratibu wa Kristo, mimi niliye mnyenyekevu, nikiwapo pamoja nanyi, bali nisipokuwepo ni mwenye ujasiri kwenu. Naam, naomba kwamba nikiwapo nisiwe na ujasiri kwa uthabiti ambao na hesabu kuwa nao juu ya wale wanaodhania ya kuwa sisi tunaenenda kwa jinsi ya mwili. Maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Tena tukiwa tayari kupatiliza maasi yote, kutii kwenu kutakapotimia. Jina la Bwana barikiwe sana. Unaweza kaendelea baadaye ukamalizia hiyo sehemu. Amina kanisa. Maandiko haya sehemu mbili ambazo tumezisoma zinazungumza habari ya nguvu ya Mungu. Kitabu cha Matendo ya Mitume tulipoanza, haya ni maelekezo ambayo Bwana Yesu alikuwa anawapa wanafunzi wake. Alishakwenda kaburini, amefufuka kutoka katika wafu na bado hajarudi mbinguni kwa Baba yake. Lakini kabla ya hapo alisema, nyinyi mtabatizwa kwa moto, mtabatizwa tena. Kulikuwa na ahadi ambayo amewapa habari ya Roho Mtakatifu. Na hiyo ahadi aliitoa kwa makusudi, akijua kwamba anawaacha lakini hatawaacha yatima. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hata alipokuwa amefufuka, unajua kipindi kile kilikuwa cha ajabu sana. Imagine wamekuwa wametembea na Yesu, wamemwona Yesu akitenda mambo makubwa, alafu sasa ghafla ametoweka. Leo ingekuwa leo anasema unatuachaje? Bwana Yesu asifiwe. Leo unatuachaje sasa? Na ilivyo kawaida kama wanadamu wasingekaa hivi hivi, kila mmoja akili zingeanza kurudia kule alikokuacha. Kina Petro walikuwa na waza yamkini warudie nini? Uvuvi wao. Kila mmoja aende kwenye shughuli yake, maana muda wote miaka 3.5 wametembea na Bwana kila huku na huku, lakini waliotembea naye sasa hayupo. Sasa naturally ni kwamba mtu atataka arudie nini? Shughuli zake. Mwenye kumbuka mashamba atakumbuka mashamba yake, mwenye kumbuka shughuli yake atakumbuka shughuli yake. Lakini Yesu anawatokea anasema, msije mkaondoka kwanza, sababu aliwafahamu kwamba bakini humu mpaka mtakapopokea ile ahadi ya Baba. Jina la Bwana litukuzwe sana. Na katika kuendelea, wao Wayahudi wao walikuwa nafikiri huyu ndio mfalme, maana wameona uweza na mamlaka yake.
Lakini anawaambia kitu kimoja cha msingi kwamba mtapokea nguvu akiisha kwa ajili ya juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hii nguvu anayezungumza ni nguvu ya Mungu ambayo nazungumza na wewe asubuhi ya leo, ambayo inatakiwa uitamani sana, mtu uliokoka uijae hii nguvu ya Mungu, itakuletea ushindi. Biblia inasema tukiwa ndani ya Yesu sisi tunashinda zaidi ya nini? Ya kushinda. Huwezi ukashinda bila nguvu, hautaweza, hawezi. Na Biblia inasema sisi tunaposhindana hatushindani na ulimwengu wa mwili. Vita vyetu ni ulimwengu wa roho. Tunashindana na wakuu wa giza. Unaposikia wakuu wa giza, hizi ni falme katika ulimwengu wa roho, ndio tunashindana nazo. Hauzioni, lakini unashindana nazo. Wakuu wa giza, wakuu wa anga, wenye mamlaka, sijui majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho, pepo wachafu wengi tu tunashindana nao. Sasa kushinda wewe, manake lazima ujae nini? Nguvu za Mungu. Jina la Bwana litukuzwe sana. Sasa mtapokea nguvu, huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba amekusudia. Na ukisoma Biblia, si kwamba Bwana Yesu aliwaambia pale pale, ulikuwa ni mpango wa Mungu toka zamani. Ndio maana ukisoma kitabu cha Yoeli sura ya 2, Yoeli anafanya unabii mambo ambayo yamekuja kutimia karibu miaka 700 baadaye, baada ya Yesu kuja. Lakini alishasema kwamba itakuwa siku za mwisho tamimina Roho wangu kwa watu wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hiyo roho ni hiyo Roho Mtakatifu. Na nia kwamba si Roho Mtakatifu aje tu kwako unene kwa lugha tu basi. Alikuwa analeta nguvu ya Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumbe tunachotaka ni nguvu ya Mungu. Tembea kwa ujasiri kwako, kinachofanya utembee kwa ujasiri ni nguvu ya Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Na hata ndio maana Paulo anapozungumza kwenye kitabu cha Wakorinto, kuna watu ambao walikuwa wanataka kushindana naye, anawaambia ingawaje mnatuona katika mwili, lakini sisi maisha yetu na vita vyetu na silaha zetu haziko katika mwili. Sisi silaha zetu zina nguvu katika Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa lakini na swali hapa la kujiuliza nilipokuwa naandaa hili somo. Kuna swali najiuliza, kwa nini tunahitaji kujaa nguvu za Mungu? Kwa nini tunahitaji kujaa nguvu za Mungu? Kwa nini wewe jiulize, kwa nini Mungu anataka wewe ujae nguvu za Mungu? Kwa nini? Why should you have divine power, wanasema Waingereza. Kwa nini ujae nguvu za Mungu? Ziko sababu nyingi. Nimeandika sababu mbili hapa muhimu sana. Kwa nini wewe unahitaji kujaa nguvu za Mungu? Ya kwanza ni tuweze kuhubiri na kumshuhudia Bwana Yesu katika ulimwengu na kizazi chetu. Tuweze kuhubiri na kumshuhudia Yesu katika ulimwengu na kizazi chetu. Dunia hii kuna vizazi vingi vinakuja na kupita, sawa? Na kitu ambacho Bwana Yesu aliacha kazi kubwa kwa kanisa, kwa kila moja. Leo sisi tuko hapa mnatushuhudia ni kwa sababu ya agizo ambalo Bwana Yesu alitoa, sawa? Nendeni ulimwengu wote mkaufanye mataifa kwa wanafunzi wangu, sawa? Ili kutimiza hayo, ili kila mwanadamu katika ulimwengu huu asikie, ili kila mwanadamu, kila mtu, kila kabila limsikie huyu Yesu, lipate nafasi kama uliyoipata wewe ya kusamehewa dhambi. Kila mmoja aweze kutoka kwenye uovu wake akapata nafasi ya kuishi na Mungu. Lazima awepo mtu akufanyaje, ya kumpelekea nini? Habari njema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ili uweze kuhubiri, sawa, tuweze kupeleka hizi habari nzuri za Yesu ambazo zilipingwa. Unajua zilipingwa, Yesu mwenyewe alipingwa. Ile kabla hajazaliwa tu anapingwa. Unajua hiyo? Bwana Yesu asifiwe sana. Anapingwa. Ile amezaliwa anapingwa. Ile alikuwa ile Herode akaamua watoto wote chini ya miaka 2 wafyekwe. Sawa? Ilikuwa ni kupingwa tu. Alipingwa sana mpaka kwenda msalabani, hiyo ni kupingwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ameshinda vita, amefufuka, wanafunzi wake wanapingwa. Wakina Petro na wengine wanafunzi wake wamewekwa gerezani kwa kupingwa. Wanaambia msije mkanena habari za huyu mtu tena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Alikuwa anapingwa, alivyopingwa wakati ule, na sisi leo bado tunapingwa hivi hivi. Sawa? Sasa ili katikati ya mapingamizi hayo, katikati ya upinzani hao, ili tuweze kufanya jukumu la Mungu, tuone mashangazi wetu wanaosikia habari njema, tuone kabila zote za Tanzania zinasikia habari njema, tuone watu wote wanasikia habari njema. Lazima iwepo nguvu ya Mungu yenye uwezo mkubwa kuliko nguvu za upinzani, ili iweze kupenya kupeleka habari njema. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Usipojaa nguvu za Mungu hautaenda popote, utabaki hapo hapo, mambo hayatabadilika. Unanielewa? Badala yake utakuwa na mfumo wa kidini, una mfano kana kwamba una Mungu lakini umekufa. Unanielewa jamani? Unanielewa? Kwani kwenye dini hatukuwa tumtaji huyu Yesu? Kwenye dini hatukuwa tunasoma hii Biblia? Lakini mbona tulikuwa tunaroga lakini huku tunasoma Biblia? Si ndio? Mbona tulikuwa tunafanya zinaa lakini tunasoma Biblia? Mbona tulikuwa tunaenda kwa waganga wa kienyeji lakini Biblia tunayo? Mpaka tukajiwekea maneno ya ziada kwamba Mungu amesema jisaidie na mimi nitakusaidia. Hamna nguvu za Mungu. Sawa? Hamna nini? Lakini ndio mapenzi ya Mungu. Mungu anahitaji wewe ujae nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni sababu ya kwanza, ili habari njema zihubirie kwa wanadamu wote, uweze kupata nguvu ya kumshuhudia mwenzako, umshuhudie jirani yako, uweze kutoka na kwenda kwingine, uambie hizi habari nzuri za Yesu. Si kwamba umepata hizi habari nzuri za Yesu wewe unabaki kujifariji mwenyewe na kuona na kurukaruka mwenyewe, wakati wanaokuzunguka hawajasikia habari njema. Imagine wengine wasingekuletea habari njema, si wewe ungekuwa hai kweli? Kuna wengine wangekuwa marehemu hapa, si ndio? Wengine tusingekuwepo, mchungaji. Tunashukuru Yesu aliyowaleta watu wakatuambia habari njema. Na tungewauliza wale waliokuambia habari njema iliwagharimu nini? Ungeshangaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewa watu wa Mungu. Sababu ya pili ambayo imeandika, sababu ya pili kwa nini tunahitaji kujaa nguvu za Mungu. Sababu ya pili ni kuziangusha ngome za shetani zinazozuia kazi ya Mungu kuendelea. Kuziangusha ngome za shetani zinazozuia kazi ya Mungu kuendelea. Kuziangusha ngome za shetani. Na kwa silaha zetu zina nguvu katika Mungu hata kuangusha nini? Ngome. Bwana Yesu asifiwe. Unajua wanadamu wote ni wa Mungu, eh? Sawa? Na Mungu anataka wote waokolewe. Huo ndio mpango wa Mungu. Kwamba kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee ili kila mtu aaminie asipotee. Kila mtu. Ni mapenzi ya Mungu kila mtu apate nafasi, fursa ya kuokolewa. Lakini adui anazuia, ameweka uzio. Ngome zinatofautiana. Wengine ni mizimu, wengine ni miungu, wengine ni mikataba. Wana mikataba ya damu, hawezi kutoka. Lakini hakuna ngome ambayo nguvu ya Mungu inashindwa. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wengine wamezuiliwa katika ngome za kidini. Tumeona watu wanatoka kwenye dini wanakuja kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini lazima tujae nini? Nguvu. Tunahitaji nguvu ya nini? Nguvu ya Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Na ukijaa nguvu ya Mungu, yani na wewe utajua kitu cha kwanza ndani yako utatamani kwenda, sawa? Utatamani kwenda kuambia wengine. Sawa? Hiyo nguvu ya Mungu utakayojaa ndani yako haitakufanya utulie. Haleluya. Jamani, haleluya. Ukisoma Yohana ile waraka wa kwanza Yohana sura ya 3 mstari wa 8. Yohana anamsema huyu habari ya Yesu, kwa nini alifunuliwa.
Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa 8. Biblia inasema atendaye dhambi ni wa Ibilisi, kwa kuwa Ibilisi hutenda dhambi tangu mwanzo. Kwa kusudi hili mwana wa Mungu alidhihirishwa ili azivunje kazi za Ibilisi. Alidhihirishwa. Kudhihirisha si kwamba hakuwepo, alikuwepo, sio, ila alikuwa hajaonekana, hajatambuliwa. Sasa Mungu akamtambulisha. Kwa nini anamtambulisha Yesu? Kwa kusudi azivunje kazi za nani? Za Ibilisi. Na kazi za Ibilisi ni ilikuwa amemshika mwanadamu, amemzungushia uzio, ngome, sawa. Bila kuziangusha hizo kazi ya Mungu watu hawataokoka. Sawa. Bwana Yesu alisema huwezi ukaingia katika nyumba ya mtu mwenye nguvu, sharti kwanza umshike mwenye nguvu kwanza, si? Kisha mshughulikia huyo ndio unaweza kuchukua vitu vyake. Kienda kwenye mji, sharti kwanza uchukue, uweze kuangusha ile nguvu iliyowashika watu, wanashindwa kuja kwa Yesu. Sasa ili kuangusha hizo ngome unahitaji nguvu ya Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Nani ananielewa? Fanya hivi mkono. Nzuri sana. Ubarikiwe sana sana sana. Jambo la pili ambalo nataka kuzungumza kidogo, ambalo litakuwa swali ambalo linafuatia hapa. Mtu ambaye ana kiu, umeshaelewa unahitaji kujaa nguvu za Mungu, sio? Nani ana kiu ya kujaa nguvu za Mungu? Nani anapenda ajae nguvu za Mungu? Sawa. Swali la pili ambalo ungeweza kuniuliza, nitajaaje? Si ndio? Tajaaje hizo nguvu? Sasa umeshazitamani. Sawa. Sasa utajazwa namna gani? Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mambo kama matano hivi nimeandika hapa yatakayokusaidia wewe mtu wa Mungu kujaa nguvu za nani? Nguvu za Mungu. Mambo mangapi? Yako mengi, lakini hapa nimefanya mangapi? Matano. Amina. Jambo la kwanza kabisa ni kujazwa Roho Mtakatifu. Hilo ndilo la msingi. Kujazwa Roho Mtakatifu. Kujazwa nani? Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumesoma pale Matendo ya Mitume 1, sawa? 1, utasoma Matendo ya Mitume 1, 4, 5 na 8. Kwamba nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda nisome na ule mstari wa 4 na 5, nirudie tena. Anasema Matendo ya Mitume 1:4-5. Hata alipokuwa amekutana nao aliwaagiza wasitoke Yerusalemu, bali waingoje ahadi ya Baba ambayo mlisikia habari zake kwangu, ya kwamba Yohana alibatiza kwa maji, bali ninyi mtabatizwa katika Roho Mtakatifu baada ya siku hizi chache. Bwana Yesu asifiwe sana. Kishabatizwa nayo Roho Mtakatifu, nanyi mtapokea nini? Nguvu. Kwa hiyo ili tujae tupate nguvu ya Mungu, lazima tujae Roho Mtakatifu. Kama Mkristo mwenye nguvu, jaa Roho Mtakatifu. Usirukie huduma kabla hujajaa Roho Mtakatifu. Kuna watu walirukia huduma wakataka kufanya kazi ya kina Paulo, kijana ile alikwenda uchi, sio? Pepo zilimweza, sio? Sawa eh? Jamani, huduma hii, huduma ya Mungu inanoga kama umejaa Roho. Nanielewa watu wa Mungu? Huduma ya Mungu inanoga kama umejaa Roho. Inanoga kwako mwenyewe na inanoga pia kwa wengine unaowahudumia. Ukituhudumia hapa bila Roho wa Mungu hatutakuelewa, hata kama unasema habari za Mungu huyu tunayemwamini. Sawa? Anayeleta tofauti ni Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Hata kanisa la kwanza, sifa ya kuchaguliwa kwa shemasi kwamba wawe watu ambao wamejaa Roho. Sawa? Ukiwa shemasi hauna Roho, unawatesa wenzako.
Samani, kama hujajaa roho inabidi utafute kujaa roho, sawa? Ukiwa shemasi hujajaa roho, uwe mzee wa kanisa hujajaa roho, kwa sababu nini? Mtatofautiana. Wewe utasema kiroho, sio? Unaenda kwa imani, tufanye jambo hili, unalifanya kwa imani, sio? Umejaa roho, unamwamini Mungu aliye hai. Mwenzake ambaye hajajaa roho anaona huyu anatuletea mambo gani? Anakuletea mambo ya vitabuni tunayofundisha vyuo vikuu. Kwa hiyo mtapingana. Mnanielewa eh? Mtapingana. Ukitaka twende pamoja, jaa roho. Wewe umejaa roho, huyu amejaa roho, huyu amejaa roho. Tukipanga mambo yetu tunaenda pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Gospel Caravan tunafanya hivi maana tumejaa roho wote. Roho anayezungumza ndani yangu, roho hiyo inazungumza ndani ya Shayo, ndani ya mwangalizi hapa, ndani ya mzee, ndani huyo huyo. Huyo anatufanya tunaungana pamoja, tunafanya mapenzi ya Mungu. Jina la Bwana litukuzwe. Jina la Bwana litukuzwe. Ujae Roho Mtakatifu. Haya ni mapenzi ya Mungu kwa kila mtu aliyeamini. Kitu cha kwanza ni kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. Na ishara ya kwamba umejaa Roho Mtakatifu ni kunena kwa lugha mpya. Hiyo ndio ishara ya mwanzo. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Matendo mema yatakuja baadaye, lakini ujae Roho kwanza. Huyo Roho atakubadilisha. Huyo Roho atakufanya ufanye matendo mema. Haleluya. Hatuanze na matendo mema ndio tujae Roho. Tunajaa Roho kwanza. Roho ndiye anatubadilisha. Haleluya. Jamani, haleluya. Jamani, haleluya. Tumtake sana huyo Roho Mtakatifu, na hatujazi mara moja ikawa basi, tunajaza kila leo. Na kuna mtu ana boda boda? Hamna mtu ana boda boda? Njoo hapa rafiki yangu. Angalia, nishakwambia lazima niongeze saa muda. Na una boda boda, huyu anatosha. Si una boda boda rafiki yangu? Na huo unaenda mpaka wapi sehemu ambayo ni mbali sana? Kazini rudi. Sasa imagine ameenda amemchukua mtu pale station. Sawa? Boda boda yako ina mafuta kiasi gani tenki? Ikijaa kabisa. Lita ngapi? Sasa lita 10, sawa? Sasa imagine amejaza asubuhi. Leo amefanya kazi, kesho anafanya kazi, kesho kutwa anafanya kazi. Unaweza ukalifanyia kazi muda gani? Anasema wiki moja mpaka mbili, anaenda kazini na kurudi. Sawa? Sasa imagine wiki ya tatu. Mafuta yakiisha anafanyaje? Anasema mafuta yakiisha anaenda kufanyaje? Mafuta yakiisha anaenda kufanyaje? Kujaza? Si kwamba uliponunua ukajaza mara ya kwanza, sio? Likajaa kabisa lita 10, halafu kujaza tena. Lazima ujaze tena. Kwa hiyo unaweza kuwa na bodaboda, sio? Sawa, iko nyumbani, lakini mafuta uliyowekewa yameisha, sawa? Baada ya kuisha bodaboda haiwezi kunguruma tena, badala yake unalisukuma. Asante sana. Badala yake unafanyaje? Silikiisha mafuta haliwezi kunguruma. Sasa kama wewe unataka kwenda sasa ni nani sasa? Wewe si ndio utafanya kazi sasa? Maana hata ukikaa pale ru ru uko pale pale hauendi ru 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 ru. Watu wanakuambia hakuna mafuta. Wewe uko ru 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 ru. Mbona nilijaza? Mbona nilijaza juzi? Mbona nilijaza wiki mbili zilizopita? Ru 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 ru. Baadaye hata ru ru haipo. Uko tu hapo. Watu wanakuja, jamani, wewe yuko tu hapo kwenye bodaboda. Wewe unahangaika unataka kwenda. Mwingine anakuambia jamani, hakuna mafuta. Hakuna nini? Sasa wengine wamekaa hivi hivi. Walijaza, nilinena kwa lugha miaka 3 iliyopita. Lakini saa hizi ameshakauka. Yuko tu ruru. Mwingine yuko tu hapa anahangaika. Haendi. Yuko tu hapo. Tunakuona huko hapo lakini mafuta ilishaisha. Mnanielewa? Mafuta ilisha. Wewe upo tu unahangaika. Wenzako wanaona Mara wameenda kule, mara wameenda, yaani unaona wanaenjoy katika Bwana, wanakwenda na bodaboda zao, maana wana mafuta. Haleluya jamani, haleluya! Kumbe tunahitaji kujaa kila wakati. Yanapoisha unaenda kwenye kituo tena unajaza, unaenda unafanya kazi, yanapoisha unajaza. Wengine hata hajaisha bado yako nusu unajaza, wengine yako robo tatu unajaza. Kila wakati unajaza, kila wakati unajaza, kila wakati unajaza. Leo tutajazwa. Haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya! Wangapi wanataka kujazwa? Lazima tujazwe. Jina la Bwana litukuzwe. Kwenda kwenye kituo kujaa si lazima kwamba yamekwisha kabisa, mna. Inawezekana yako robo tatu, inawezekana yako 9 ya 10 bado yapo, lakini unajaa. Kuna faida ya kwenda na gari iliyojaa mafuta. Ukimuuliza ndugu yangu, tofauti ya bodaboda zinachukua lita 10, akiendesha zile lita 10 alafu ana lita 10 ndani au na lita 1, kuna tofauti yake, si ndio? Yakiwa kidogo sana ile injini inafanya kazi sana, sawa, kuinyanyua kuyavuta yale mpaka yaende, lakini kama yamejaa unagusa unatiririka. Shwa. Jina la Yesu litukuzwe jamani, jina la Yesu litukuzwe. Mfano kama huu akatoa Bwana Yesu habari ya wale watu wale wanawali walikuwepo watano werevu, watano majinga, mapumbavu. Jamani, nani anataka awe mwanawali mwerevu? Nani anataka awe mjinga? Vipumbavu nani anataka? Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma pale ule mfano, tofauti yao ilikuwa nini? Si mafuta. Wengine walikuwa na mafuta ya ziada, wengine hawana. Na sisi tunataka tuwe werevu, tunamsubiri Yesu, lakini Yesu akikuja tuna mafuta ya ziada. Haleluya jamani, haleluya jamani, haleluya. Tujae Roho Mtakatifu. Huwezi kujaa nguvu za Mungu kama hauna Roho Mtakatifu. Wewe utakuwa na dini na taratibu zako. Huo sio mpango wa Mungu. Mpango wa Mungu ujae Roho Mtakatifu kwanza. Haleluya. Ukijaa Roho piga kinanda. Yaani hicho kinanda utapiga mpaka watu watashangaa. Kama umejaa Roho, au kila siku umejaa. Yaani ukigusa tu hivi, yale mafuta yanafanya kazi ajabu sana. Jina la Bwana litukuzwe. Yaani unaimba wewe mwanakwaya umejaa Roho. Yaani ukigusa hata pambio sio, yaani huwezi mafundi wa muziki ukasema hii ni pambio ya kuabudu, si ya nini. Yaani yeyote atakayeimba sisi tumeshabarikiwa kule. Yaani mafuta yanafanya tunaenda tu. Haleluya. Haleluya. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Jina la Yesu litukuzwe. Jambo la pili ambayo itatufanya tujae nguvu za Mungu, maombi ya Roho Mtakatifu. Maombi ya Roho Mtakatifu. Maombi ya Roho Mtakatifu. Warumi 8:26. Warumi 8:20 kadhalika, sio? Warumi 8:26 na tusome na 27 pia. 26 na 27. Kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi ipasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusiweza kutamkwa. Na yeye aijuae, achunguzaye mioyo, aijua nia ya Roho ilivyo, kwa kuwa huwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ya Roho, yule Roho Mtakatifu tuliyepewa anatusaidia katika kuomba. Sasa unapompa nafasi, sasa unaomba katika Roho pia, hiyo inazalisha nguvu nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unazidi kuzalisha Ulipojazwa Roho Mtakatifu, sawa? Haya, unapoomba kwa Roho sasa, hapo unaizalisha zaidi. Jina la Yesu litukuzwe sana. Hakikisha unapata muda wa kuomba katika Roho, wewe mtu uliokoka. Kila siku.
Na unavyozidi kumjua Mungu unaongeza muda. Sio dakika, yaani wengine hata dakika ishi. Dakika, Baba tunakushukuru, riko sekera baba boy, asante Bwana, amen. Ndiye amemaliza. Nguvu za Mungu utazisikia. Nguvu za Mungu. Mnanisikiliza vizuri? Nguvu za Mungu. Paulo alisema mimi nanena kwa lugha kuliko nyinyi. Kwa jamaa alikuwa ananena bwana. Wewe utalingana na mtu ambaye ananena kwa lugha masaa 6. Masaa 6. Jamaa amejifukia. Shakara baba baba shai. Riko koko. 6 hours. Masaa 6. Wewe umeangalia Simba na Yanga, mara movie za nani, sijui Bongo Flava. Utajaje nguvu za Mungu? Utajaje nguvu za Mungu? Waangalizi wangu, utajaa nguvu za Mungu namna hii? Hatujai. Kama unataka kujaa nguvu za Mungu, mwachie huyu mwenye asema yeye aichunguzaye mioyo, ajua kuwaombea watakatifu kama apendavyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo uwe na nafasi ya kuomba katika Roho. Tunazungumza kwa habari ya kujaa nguvu za nani jamani? Na jinsi gani utajaa nguvu za nani? Kwa la kwanza ujazwe Roho Mtakatifu. La pili maombi katika Roho. Na nielewa vizuri? Amen. Jambo la tatu, sasa hivi naenda haraka haraka tumalize, tupate muda kuombea. Bwana Yesu asifiwe sana. La tatu, kushuhudia. Kushuhudia, yaani kuwaeleza wengine habari za Yesu. Kushuhudia. Sawa. Warumi, amini, Matendo ya Mitume 1:8. Nanyi mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Sawa. Yeye atafanya muwe mashahidi. Unavyozidi kumshuhudia huyu Yesu, kuambia wengine habari za Yesu, unajaa nguvu za Mungu. Amina. Ukiamka nyumbani ukamwambia wale, uende hospitali, uende wapi, uende wapi, sokoni, nawaambia watu habari za Yesu, unatengeneza nguvu za Mungu zaidi ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. La tatu, la nne, kulisoma koma, kulisoma koma, kulijua na kuliamini neno la Mungu. Kulisoma hilo la kwanza, sawa. Alafu kulijua maana yake kulielewa, sawa, na kuliamini neno la Mungu. Hayo mambo yaende pamoja. Tusisome kama gazeti. Hata gazeti unaelewa, sio? Kwamba sijui timu hii imefunga huyu, sawa? Lakini kuliamini. Sisi mahusiano yetu na Mungu ni kwa imani. Pasipo imani hakuna kumpendeza Mungu, si ndio? Huyu Yesu tunamuelewa kwa imani. Kwani ulishamuona wewe sura yake? Si kwa imani. Sasa lazima uelewe, tunamuelewa huyu Mungu wetu wa kweli katika neno lake hili alilo. Kwa hiyo jitahidi ukalisome, sawa, ukalielewe au kulijua na kuliamini. Kuna watu hapa Biblia kusoma mpaka aje kanisani Jumapili, mwingine Jumapili kwa Jumapili, tena asomi yeye na ile ambalo mchungaji hapa au mhudumu hapa atalisoma na yeye ndiye atasoma hilo hilo. Ana miaka 10 kanisani, kusoma kwake ni hivyo tu. Utajaa nguvu za Mungu wewe? Hizo nguvu za Mungu utajaa? Utajaa nguvu za Mungu namna hiyo? My dear. Ukisoma Waebrania Sura 4 mstari wa 12. Waibrania sura 4 mstari wa 12 nazungumza jambo. Paulo, sio Paulo, mwandishi huyu wewe anasema maana neno la Mungu li hai, sawa? Neno la Mungu li hai, manake linafanya yale linalosema. Si ndio uhai wa neno la Mungu? Li hai, tena lina nguvu, sawa? Tena lina ukali kuliko upanga uwao wote ukatao kuwili, sawa? Tena la choma hata kuzigawanya nafsi na roho na viungo na mafuta yaliyomo ndani yake. Tena ni jepesi kuyatambua mawazo na makusudi ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu lina nguvu, sawa? Ulisome, ulielewa, ulijue na kuliamini. Maana ya kuliamini, sawa? Maana ya kuliamini hapa maana yake ulitumie katika maisha yako, litatenda jinsi linavyosema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapoishi kwa kulifuata neno la Mungu, kwa kufanya kama anavyosema, unajaa nguvu za Mungu. Haleluya. Jamani, haleluya. Unapokwenda hospitali, kama unaenda kuwaona wagonjwa hospitali na kuwaombea, sawa, una practice lile neno la Mungu, sawa. Sasa utaona linavyotenda kazi. Utamwombea huyu, kesho atakuja na shuhuda, jamani, uliponiombea siku ile, leo ni mzima. Utaenda kwa mwingine, utafanya hivyo, leo mzima. Si ndio nguvu ya Mungu hiyo? Si ndio nguvu ya Mungu? Na ndio tunayohitaji. Jina la Bwana litukuzwe sana. Na mwisho la tano ni kwamba maisha matakatifu. Maisha nini? Maisha matakatifu. Huwezi ukajaa nguvu za Mungu kama unaishi dhambini, hata kama unanena kwa lugha, hata kama unanena. Maisha nini? Matakatifu. Waraka wa kwanza wa Petro sura ya kwanza mstari wa 15 na 16. Biblia inasema, bali kama yeye aliyewaita alivyo mtakatifu, ninyi nanyi iweni watakatifu katika mwenendo wenu wote, kwa maana imeandikwa, mtakuwa watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Ili tujae nguvu za Mungu, jitahidi sana we kama wewe uishi maisha matakatifu. Ni maisha yasiyokuwa na dhambi. Kila ambacho unajua hii ni dhambi kwa Mungu, iache tena uitubie. Na dawa ya dhambi ni kuitubia tu, hakuna jinsi nyingine. Ukiificha ni kwa matatizo yako mwenyewe, sawa? Kwa sababu hakuna mwenye dhambi atakayeenda mbinguni. Tumesoma hapo, Yesu atakuja. Atakapokuja, mwenye dhambi yoyote, hata kama umetuficha watu wote hatujui, lakini Yesu humfichi, si ndio? Yesu humfichi mwenye dhambi yoyote ile, dhambi yoyote ile, pale hutakatisha, hautakatisha. Hata kama wote tumeona, tunakuona, hatuwezi kukugusa, sawa, na tunakujua na hatuwezi kukugusa, lakini Yesu hamuogopi yoyote. Mbingu hutakatisha, sawa. Kama tunataka kukatisha pale na kujaa nguvu za Mungu, sawa, tuishi maisha matakatifu. Na Mungu wetu ni mwema, ukienda kwake kwa toba ya kweli anakusamehe. Amina jamani, amina jamani, amina. Wangapi wamenielewa? Amen. Wangazi wangu, nimeshapitiliza muda, lakini nipe dakika 10 bwana. Dakika 10 tuombe leo, tuende kwenye kituo cha mafuta. Wangapi wanataka kwenda kwenye kituo cha mafuta? Tuende kwenye kituo cha mafuta. Basi mama juu. Ee Mungu wetu tunakuabudu, Ee Mungu wetu tunakuabudu. Jamani mwanakwaya njoo, Mungu we, njoo nisaidie, tunakuabudu. Ee Mungu wetu tunakuabudu. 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 Ningetamani sana kama tutakuja mbele za Bwana hapa wote, itakuwa vizuri. Mchungaji wangu njoo tukae huku mbele. Wote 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 jamani, tuje huku, tuje huku, tuje kwenye kituo cha mafuta. Amina. Wangapi wanataka kujaa leo? Endelea. Shike na Mungu. Msaidie, saidieni kuwapanga watu. Saidieni. Tunakuabudu. Fungua moyo wako, mafuta yako mengi tu yako kwa ajili yako. Mafuta ni mengi kwa kila mmoja. Naomba weka mikono yako miwili kifuani. Jamani, hatujijui wote, lakini tufanye jambo moja. Mimi kutubu kila siku sio shida. Hebu tukatengeneze mambo yetu na Yesu kwanza. Nifuatishe sala hii, useme kwa moyo wako wote. Maana tunaenda mbele za Bwana. Sema, Bwana Yesu, ninakupenda. Ninashukuru kuniokoa. Nashukuru kwa ahadi ya Roho Mtakatifu. Nakushukuru kwa ajili ya nguvu zako. Natamani sana nguvu zako. Niko mbele zako Bwana. Moyo wangu uko wazi kwako. Ninatubu Bwana Yesu. Naomba unisamehe kwa dhambi nilizokutenda. Moyo wangu, mawazo yangu na matendo yangu, naomba rehema. Unirehemu Bwana Yesu. Unisamehe. Naamua kuyaacha yote hayo. Nataka nikufuate wewe, niyafanye yaliyo mapenzi yako. Sasa naomba damu yako Yesu initakase. Takasa moyo wangu. Maana umesema tukiziungama dhambi zetu, wewe ni mwaminifu na wa haki, hata tuondolee dhambi zetu, na damu yako Yesu inatusafisha na udhalimu wote. Naomba damu yako Yesu initakase sasa moyo wangu na mawazo yangu. Baba, nakushukuru, asante kwa kunipenda. Naomba unijaze sasa na Roho yako Mtakatifu, nijae kabisa, nabadilisha moyo wangu na maisha yangu, niishi kama mapenzi yako yalivyo. Kwa jina la Yesu naomba na kushukuru, amen. Tuendelee. Uwe na kiu sasa, kuwa na kiu ya kupokea, utajaa sana leo. Shakaya baba. Fungua moyo wako, fungua moyo wako. Yesu yuko hapa, yuko hapa. Yeye anatupenda, anatupenda, anatupenda. Amekuja kutujaza, anatupenda. Iko sekera masherai. Iko tokori ya mababai. Baba, kwa jina la Yesu, naomba neema yako sasa. Achilia Roho wako Mtakatifu. Achilia nguvu yako Baba. Achilia Jehova. Katika jina Jiachie. Sharababababababa. Ja, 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 jiachie, jiachie, jiachie. Jiachie, jiachie, jiachie. Ja, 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 ja. Mafuta yapo, mafuta yapo. Mafuta yapo, mafuta yapo. Sharabaya, sharabaya, sharabaya. Endelee kuwekeni mikono, weka mikono. Rikokotele baba boy. Ja, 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 ja. Mafuta yapo, mafuta. Rikotoria baboy. Riboranda la bakaya. Rikotora babarinda. Ja, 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 ja. Furika, furika, furika. Furika, furika, furika. Furika, furika, furika. Rebera baba babaya. Rende reberinda la bainda. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Rekora baba boy. Furika, furika, furika. Pokea, pokea, pokea. Ja, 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 ja. Sheketera, sheketera, bainda. Rabaya, rabaya, rabaya. Furika, furika, furika. Furika, furika, furika. Pokea, pokea. Jaza Roho Mtakatifu. Jaza Roho Mtakatifu. Furika, furika. Yupo, yupo, yupo. Ja, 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 ja. Rabakere. Rabadalaba. Rikotorinda, rabainda. Rabadalaba. Yesu anakupenda, Yesu anakupenda. Yesu anakupenda, anakupenda Yesu. Furika, ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Yupo Yesu, yupo Yesu. Yupo Yesu, yupo Yesu. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Leo ipo, leo ipo. Furika, furika, furika. Furika, furika, furika. Pokea, pokea nguvu za Mungu. Rianda la bakera. Rikokora barinda la bako. Rianda la bakera barinda. Riko robo robo borinda. Ja, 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 ja. Yuko Yesu, yuko anakupenda. Mama anakupenda Yesu. Amekuja kukubadilisha. Amekuja kujaza nguvu zake. Riko torinda la bakera. Ramba la bakere barinda. Furika, furika, furika. Rioria, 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 rioria. Shakainda, shakainda. Ja, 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 ja. Ja weza, ja weza, ja weza toka juu. Uweza toka juu. Pokea, pokea. Rikora barinda. Rianda la bakere barinda. Rikokotele berendereba. Rianda la bakete la bakaya. Rikotole berinda la bobobobo. Zorinda rinda la bakere berinda. Rianda, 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 rianda. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Unajaa, unajaa, unajaa. Unajaa, unajaa, unajaa. Yesu anakupenda mama, Yesu anakupenda. Yesu amekuja kwako, anakujaza nguvu, anakujaza uweza. Riko torinda. Jiachie, ujae sana, ujae sana, sio kidogo, ujae sana. Mafuta yako ni mengi kwa ajili yako, ni mengi kwa ajili yako. Jiachie sasa, jiachie sasa. Anakujaza, anakujaza, anakujaza. Furika sasa, furika kwa jina la Yesu, furika kwa jina la Yesu, furika. Rika sakayo torinda rama shekera makaya rianda rama shekera babanda rianda rama kaindorinda rama sheke rikotorinda rababoshi rianda rama kere barinda ja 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 ja. Furika, furika, furika. Shekera babai, shekera barando, shokora baranda, rikotorinda ramakaya ramakendere barandoya ramba ramakea rikotera barinda ramba ramakenda riko ramakendere barinda. Ja, ja, ja. Yupo Yesu, yupo Yesu, yupo Yesu. Mafuta yako endelea kujaa, endelea kujaa, endelea kujaa. Ja, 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 ja. Endelea kujaa, endelea kujaa, endelea kujaa, endelea kujaa. Furika, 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 furika. Shekorina la maboya rianda Ramakeke rababai rama ramashenda rikokorida ramakeke rabarida ja ja ja, furika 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 shokokorida ramakeke rababoboi ja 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 ja, wote wote ja ja,